Uelewe kuna neema kubwa imeshuka leo, maana Mungu anaenda kukutoa kwenye vilindi vya bahari moja. Mungu anakutoa Bashani mbili. Bashani vijijini ulikozaliwa, kwenye mizimu na kwenye mapango, kwenye matambiko, mahali unafanyaga matambiko, kwenye makaburi, huko ndio unaweza ita Bashani. Umeelewa vizuri? Kisha tena baada ya hapo Mungu anasema yeye anayeshinda. Ukikataa kuvunjika moyo, ukikataa kurudi nyuma, ukikataa kukata tamaa, ukaamuru kushinda vikwazo vya kawaida, ukakataa kuacha ibada, Biblia inasema yeye ashindaye, sema nitampa mana iliyo saa ambayo watu wanajua wamekuacha, ndio Bwana anakuletea watu wakakukumbatia.
Yes. Nitampa mana iliyofichwa.
Saa ya Bwana ambayo wanajua watu wote wamekutupa, kumbe Bwana anakuokota na kuinua tena. Saa ambayo watu wanajua jina lako limekufa, kumbe Bwana anainua kizazi chenye nguvu na jina jipya. Hati oh, tumeficha kibali, hati oh, tumeficha miguu, hati oh, tumeficha utosi. Leo kichwa kinapasuka, utosi unarudi, nyota inarudi, miguu inarudi, akili inarudi, moyo unarudi, nafsi inarudi, mwili unarudi, nguvu zinarudi, utajiri unarudi, maendeleo yanarudi, ndoa inarudi, amani inarudi, furaha inarudi. Ole wake mchawi atakaye kuja tena, maana Yesu ameingia ndani yako. Maana yake ni kwamba hata kama upendi, Yesu anaingia by force, by fire, by force, by power, anaingia ndani yako. Hata wewe uliyekuwa huna matumaini, pokea neema ya kupendwa na Yesu leo. Pokea neema ya kuishi na Yesu leo. Pokea neema ya kukaa na Yesu leo. Yesu anasema atakupa jiwe jipya, jiwe jeupe. Yesu hanaga kasoro, hana dhambi. Kwanza ni msafi, ni mtakatifu, mavazi yake ni meupe, yanang'aa, hakuna dobi anayeweza fua yakang'aa. Yesu peke yake anaweza lia machozi ya damu. Hakuna mwanadamu anaweza lia machozi ya damu kwa ajili yako. Yesu pekee ana kiti cha enzi, kiti chake hakinaga kupigiwa kura, hakinaga kupigiwa kura. Yesu pekee amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hakuna mtu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yesu pekee ameinuliwa mahali pa juu ili kuinua wanyonge. Wakati alikufa, watu wote tunajua, Biblia inasema mtu akifa anapewa mwili mpya, lakini Yesu alipokufa alifufuka na mwili wake uko vile vile, una alama lakini unang'aa, una alama lakini una nguvu, una alama lakini haushikiki. Kwa maana hata kama ni kuchanja chale, haijalishi chale ziko ngapi kwenye mwili, Bwana anaenda kukutengeneza. Bwana akupe hatima yako, Bwana akupatie nyota yako. Baraka ninazokutabiria leo, wachawi hawatazijua, mapepo hayatalijua. Jina lako lobeba hatima yako, wachawi hawatalijua. Jina lako lobeba mafanikio, wachawi hawatalijua. Jina lako lobeba maendeleo, wachawi hawatalijua. Nani yuko tayari kupokea jina la baraka hapa? Nani yuko tayari kupokea jina la siri hapa? Nani yuko tayari kupokea jina la kufichwa kwa wachawi hapa? Nani yuko tayari kupokea jina lilobandikwa muhuri wa Bwana? Kama ni wewe, inua mikono na sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Juu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.